Mwananchi ana haki ya kusema chochote ndani ya mkutano wa hadhara, ndio maana umeitwa mkutano wa hadhara.
Sawa.
Ungekuwa ni mkutano wa ndani, ungekuwa ndani.
Sawa.
Mtendaji na watendaji wote pamoja na mwenyekiti wa mtaa hawana mamlaka ya kumuita mwananchi aliyetoa tuhuma zake kwenye mkutano wa muhoji, kwa sababu yule mwananchi sio mjumbe wa huo mkutano wala sio kiongozi, ni mtu ambaye hana nafasi yoyote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa unamuitaje huyu mwananchi ambaye ndio bosi wako ukamhoji?
Sasa kwa nini mtendaji wa kata yako yeye anaita wananchi anawahoji?
Amefanya makosa makubwa sana.
Na unafahamu kwamba kuanzia asubuhi wananchi hawapati huduma hapa kwenye ofisi ya kata?
Yaani ingewezekana sijui nije hapo sasa hivi.
Kama unaweza kuja basi njoo, maana mimi niko hapa.
Basi ngoja nitakuja hapo sasa hivi.
Haya haya. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika ofisi ya kata Sombetini, hapa ni jijini Arusha. Nimekuja kuripoti moja ya tukio ambalo limejitokeza na ni la kushangaza kidogo. Juzi katika mtaa wa Banda Mbili kulikuwa na mkutano wa mwenyekiti wa mtaa, lakini wananchi walipata fursa ya kutoa maoni tofauti tofauti. Lakini kuna mmoja ya mwananchi anajulikana kwa jina la Mzee Kitete. Mzee huyu alihoji kuhusiana na hali ya ulinzi na usalama katika eneo hilo. Kumbe aliyoyatoa maoni mbele ya mkutano ule hayakumfurahisha mtendaji wa kata, hayakumfurahisha mtendaji wa mtaa, hayakumfurahisha vile vile mwenyekiti wa mtaa. Kilichofanyika, mzee huyu akaandikiwa barua kwa ajili ya kufika katika ofisi hii ya kata ili aripoti. Amehojiwa kuanzia majira ya asubuhi mpaka sasa kwa takriban masaa 4 hivi, wananchi wengine wakiwa wamekosa huduma kabisa. Mimi nimebahatika kuingia katika kikao hicho ndani na kumkuta mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa mtaa, vile vile mtendaji wa mtaa. Nikawauliza kulikoni, wakasema kwamba wana kikao. Lakini baada ya kikao hicho kuisha, tumezungumza na mzee Kitete, akasema kwamba mambo alikuwa anazungumza ni mambo ya kawaida na kinavyoonekana ni kwamba huenda ametishwa asiseme kitu chochote. Lakini pia tulitaka kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa ingalau kutaka kufahamu nini ambacho mwananchi ameitiwa hapa na anahojiwa kuhusiana na nini, kwa sababu Banda Mbili na ofisi ya kata ni mbali kidogo. Kama huenda mwananchi huyu alikuwa amekosea, basi angeitwa katika ofisi ya mtaa ya mwenyekiti na sio kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Wanasema kwamba kuna uhuru wa maoni, lakini uhuru wa maoni kwa wananchi imekuwa tofauti zaidi pindi wanapohoji masuala yao yanayowahusu katika maeneo yao.
Alisikia kwa watu kwamba ninamsema vibaya mtaani, jambo ambalo sikufanya. Kwa hiyo ni jambo jema tu kwa nia nzuri. Sasa mtendaji akawa anatupa suluhu, basi kama ni baba yetu na wewe ni kiongozi, ikae katika sura nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi imekaa katika sura nzuri.
Kwa nini kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tunaongea?
Ni mazungumzo tu, mengineyo ni ya kuzungumza kwa kweli. Walikuwa na ni vitu vya kawaida kwa kweli, na mimi nimeridhika kwa sababu hawakuwa wananipeleka mimi, wananipelekesha wanavyotaka, hawakunilazimisha au kuni command kwa jambo lolote, lakini
Barua aliyokuandikia ilikuwa inasema nini?
ni wito, wito ofisi ya mtendaji ni wito wa kawaida tu.
Wito kwamba sasa kama ulimkosea mwenyekiti, kwa nini umeitwa na mtendaji wa kata?
Ni utaratibu ofisi ya nani, utaratibu tu mzuri, mbona imekaa katika sura hiyo.
Kwamba umekosea kwenye ofisi ya mtaa, unaitwa ofisi ya kata.
Actually ofisi ya mtaa ni hii vile vile.
Ofisi ya mtaa iko kule, hapa ni
Ya kata, lakini mtaa mwenyekiti naye si wa mtaa yuko hapa. Yuko hapa. Kwa hiyo
unachogopa nini?
tunajenga urafiki, unajua mahusiano haya ni mazuri sana.
Yaani wamekutisha wakakwambiaje?
Ni mahusiano mazuri kwa kweli kati ya vijana wangu, kwanza ni vijana. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri kweli.
Mwenyekiti, bwana nisaidie kidogo bwana. Mwananchi mmemuita, shida yake ilikuwa ni nini kubwa zaidi? Lakini si mwenyekiti wa mtaa.
Mimi sio msemaji, kamuulize.
Tunaambiwa kwamba alihoji masuala ya ulinzi, wewe ndio mkamuita.
Hayo ndio amesema yeye kwa kauli yake. Yeah.
Sababu ya kumuita sasa ni nini?
Ingia kwa mtendaji, ingia kwa aliitwa na nani?
Wewe si mwenyekiti wa mtaa bwana, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Yaani anasema kwamba alitoa maoni
Aliitwa na nani? Kaulize kwa mtendaji.
kuhusu swala la ulinzi na usalama.
Nisubiri hapo.
Ulitoa maoni gani juzi?
Yeah.
Hapo kwenye mkutano ulitoa maoni gani?
Kwa kweli maoni ni nzuri tu, ni mazungumzo ya kawaida ya kuwaridhisha wananchi. Sikutoa lugha mbaya wala sikutoa kitu chochote baya. Ni vitu vya kawaida tu, lakini haina maana yoyote. Labda hilo tuliweka katika sura hiyo. Ni kwamba mwenyekiti alileta tuhuma kwa mtendaji kwa sababu ni bosi wake vile vile, akasema bwana, mimi sijui baba huyu nimemkosea nini, huwa ananisema vibaya na sijawahi kumkosea.
Umemkosea kwenye nini?
Anasema kila akiniona mahali huwa ananisema vibaya kwamba mimi ninachukua rushwa. Ndio hoja kubwa.
Kwani kumuuliza mapato na matumizi ya ulinzi ndio tuhuma?
Kwani tuhuma za rushwa zinahojiwa TAKUKURU ama zinahojiwa kwenye ofisi ya mtendaji wa?
Actually ni kwa upendo sasa, walionyesha upendo.
Kwani una tuhuma zozote?
Sina mimi.
Sasa kwa nini wakakuita?
Hebu vijana wangu, hii naomba tuyaachie katika sura hiyo. Kwa sio
Tisha nini? Yani wamekutisha nini huko ndani, labda tuambie.
hakuna kitisho chochote tena, ni maombi walikuwa wananiomba.
Ile barua iko wapi ile ya wito?
Nimeacha nyumbani, ile huwa na file mimi. Zile data zangu, zile inanihusu, sio ya kwake.
Siku ya mkutano ulitoa maoni gani?
Mimi sikutoa maoni yote mbaya. Siku
Ulikuwa mkutano, yani uliongea nini pale?
actually mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wananchi ya urasimishaji mtaa wa Banda Mbili.
Sawa.
Kwa hiyo niliwasilisha kwa sababu wananchi wanataka kujua fedha zao zimetumikaje. Kwa hiyo niliwaeleza hali halisi, je, urasimishaji unaendelea au hauendelei?
Au uendelee.
Unaendelea. Wewe ndio hiyo tu.
Sasa swala la rushwa limeingia wapi?
Ni kama umbea fulani ulijengwa, ni umbea tu wala sio kitu chochote.
Sasa kama ilikuwa ni tuhuma, kwa nini asingeenda kufungulia mashtaka kituo cha polisi ama TAKUKURU? Hapa
Hakuna maana yoyote. Unajua hakuna maana yoyote ya, kwa sababu sina jinai yoyote utanifungulia kwa nini?
Kama sasa masaa yote manne walikuwa nakuhoji nini?
Sikutishwa kabisa. Mazungumzo yana mambo mengi sana kijana.
Masaa 4.
Kwanza miguu sasa inaniuma tena tayari. Mimi nafikiri nimechoka.
Jackson Soinge Molel almaarufu jina langu naitwa Chopa. Mzee alinipigia simu juzi juzi Jumanne, akaniambia amepata barua ya wito ya kutoka ofisi ya mtendaji. Lakini kabla ya hapo aliniletea malalamiko kwamba ameanza kutishiwa na viongozi akiwemo mtendaji na mwenyekiti wa mtaa. Nikamwambia kosa ni nini? Akasema mimi nimehoji kuhusu mapato na matumizi ya ulinzi, kwamba tuna walinzi wangapi ambao wanalipwa, ambaye kila siku mnasema kwamba hizi fedha ni kwa ajili ya walinzi wetu, tuna walinzi wangapi? Mgogoro kaanzia pale. Lakini haitoshi, nikamwambia basi kama ni hivyo, ni mkutano ambao ni halali, ni lazima ufanyaje, utoe maoni yako na uulize maswali kama inapaswa, kuna sehemu ya swali. Akanipigia tena simu jana, nikamwambia nadhani nitakuwa pamoja na wewe muda ambao umeandikiwa barua, nitakusindikiza ili tukasikilize kwamba hoja yao ni kipi. Lakini leo mnamo saa 4 nadhani kasoro dakika 10 tuko hapa, tukaingia ofisi ya mtendaji. Baada ya kuingia kwenye ofisi ya mtendaji, tuko na majirani, na mzee akajitambulisha, vijana wake wawili na majirani zake wawili ambao ni wazee wenzake. Mtendaji kwa mamlaka alionaye akasema mimi simuhitaji mtu hapa, namuhitaji Philemon peke yake. Wakatutoa wote nje. Nikamuuliza mtendaji, sawa, lazima tuheshimu kwa sababu inawezekana ana hekima ya kutumia ile kama ni jambo la suluhu lipatikane, au inawezekana amemuita mzee kwa kumuuliza swali nje ambayo sisi tulifikiria. Lakini baada ya hapo mzee akasema hawezi kuzungumza, akamuita kijana wake mmoja ambaye ni John, akamuita John akaingia naye ndani. Takriban kuanzia saa 4 kasoro dakika 10 mpaka saa 5:30 mzee anatoka nje amekuwa mwekundu. Nikamwambia mzee, tatizo liko wapi? Mzee anatingisha tu kichwa. Mwisho wa siku inabidi sisi tutafute msaada. Ukweli ni kwamba nimemtumia mtendaji message mimi, asije akaongea kitu kingine tofauti. Nikamwambia mtendaji, kwa nini umekataa tusikilize ushauri wa mzee na tumekuja kwa sababu hiyo? Na utaratibu gani umeutumia? Alichoniambia hamuhusiki, na message iko hapa. Nikacheka, nikatuma message nikacheka. Akaniambia tena tena, jaribu kuheshimu viongozi. Hiyo kitu iliniuma sana. Sisi tumekuwa viongozi hapa, tumetumikia miaka 5, tena viongozi ambao wamechaguliwa kwa jasho na damu, lakini pia tumempokea yeye kwa heshima na tulimwachia tu ofisi kwa heshima. Nadhani Mheshimiwa Bananga leo yupo na anajua kabisa sisi hatuna issue yoyote ambayo nadhani ya kuwavuruga viongozi, lakini nidhamu aliyoonyesha yeye amekuja kwa ajili ya kuhatarisha ya amani ya wanasombetini badala ya kuja Kusimamia amani ya watu wa Sombetini waweze kuishi kwa upendo na amani. Hoja yetu ni moja tu, kwamba sisi tutakuwa wanaharakati wa kupigania haki za watu. Tukiona sehemu ambayo mzee kama huyu anaweza akanyanyasika kwa sababu eti ametoa maoni yake tena kwenye mkutano wa halali wa hadhara, alafu na sisi tunyamaze, itakuwa ni ujinga. Tutakuwa na vijana ambao hatuna future ya kuona mbali, ambao kama tunaweza kushindwa kumtetea mzee, hata watoto wetu hatutaweza kuwatetea. Hata taifa ambalo tutakuja kulijenga litakuja kuwa taifa bovu kabisa. Mimi ni wasihi tu viongozi wote ambao wana mamlaka ambao wanatakiwa kumwajibisha Naftali. Naftali anaonyesha utovu wa nidhamu sana. Sisi tunaingia ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, hatujawahi fukuzwa hata siku moja nje sisi, kwa sababu eti kuna mtu anataka maoni ya mtu yoyote. Ukiwa na shughuli yoyote, ukiwa na malalamiko yoyote, hata kituo cha polisi unaruhusiwa kwenda na ndugu yako anakusikilizia. Inawezekana wewe sio msemaji, ndugu yako akakusaidia kusema. Inawezekana ukaulizwa swali ambalo lina kuondoa nje ya nani, kwa sababu mtu mwingine anaweza akapaniki. Busara zikatumika pale, tukasema jamani, tujenge kwa msingi huu. Yeye anatufukuza, alikuwa na waganda gani na mzee? Mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa kata, wamemshtaki wao, alafu wao ndio wanatoa hukumu kwa mzee. Kama sio umekuja mwandishi wa habari, sijui leo mzee angekuwa kwenye hali gani. Kama sio umekuja wewe, wamekuona hapo nje. Takriban masaa matatu yanaenda, ofisi imesimama kwa sababu ya mtu mmoja, na ametoa maoni ya wananchi, ametoa kero. Nani asiyojua barabara ni mbovu? Nani asiyojua kwamba ulinzi unasumbua banda mbili? Juzi sasa sikilizeni, kuna kada wa CCM anaitwa Jimmy. Alizungumza mbele ya katibu wa CCM wilaya na akapongezwa mpaka akapewa 20,000 na akiwepo mkuu wa wilaya. Nendeni mkamshike tena mumshtaki hapa. Alizungumza ukweli, katoa kero zake. Kwa nini huyu ametoa kero zake leo anatishwa? Mzee, watu wamekosa amani. Sisi tunaomba vyombo husika iwaonye viongozi wetu. Sisi hatuna bifu na viongozi wetu, lakini kama wanaenda kwa mwenendo huu wanatufanya sisi tukose imani nao. Kwanza moja, atuondolee Naftali. Naftali amekuwa tatizo hapa. Amekuwa kwanza amepata kiburi kikubwa sana. Kama anaweza kaandika kwanza heshimu viongozi. Kwanza viongozi wanatakiwa waheshimu wananchi, alafu wananchi waheshimu, wana wajibu wa kuwaheshimu viongozi wao. Lakini ikifika mahali sasa mtendaji anatembea kama Mungu mtu, haiwezekani. Sisi bado tunapita mitaani, tunapita ndani ya kata Sombetini, watu bado wana imani na sisi. Bado kuna watu ambao hawawezi kusema tunawasemea. Na tunawasemea, hatuna upande wowote, tunamsemea yoyote ambaye anaonewa. Mzee kwa mujibu wake, mimi namjua mzee wangu ana busara, ni muungwana. Aliniambia, kijana wangu, wamenipigia magoti, ninaomba hili jambo liishe. Nikamwambia haliwezi kuisha kwa sababu sisi tumetishwa na message hizi hapa zinajieleza. Baada ya kumuona mwandishi, baada wewe kuingia, kuna binti mmoja akaingia pale reception, akaingia pale kaenda kumwambia bana, tumeona waandishi wa habari Kusaga kaingia pale. Sasa pale wakati simu anapigiwa sasa na yule katibu tawala apokei, alikuwa anatafuta sasa suluhu. Ikatoka sasa katika swala la kumshambulia ikaja kwenye suluhu. Sasa mzee anaharibu kazi hapa. Mzee akasema sasa kama watu wamenipigia magoti, sasa mimi nitafanyaje kijana wangu na mimi na watoto kama hawa? Nikamwambia mzee, sasa imetoka, lakini bora uzungumze alafu uwasamee, lakini jamii nzima wanasombetini wamejua kwamba ulikuwa unaonewa na ulivyokuwa unapiga simu. Mzee amewapigia zaidi ya watu 20. Mzee mimi shahidi. Tumepigiwa karibia mtaa mzima, tukajadili, tukapendekezwa mimi mzee na Tolu kuja kumsikilizia mzee shauri lake, na kama wataonewa, na ndio maana tulitaka hata 20% ya watu wa Banda Mbili wangekuja hapa. Mzee hana bifu yoyote na mtu. Tulizungumza kwamba hoja ni nini, akasema agenda utakuta mezani, na ndio maana tulitaka kujua agenda ni nini. Sasa kama ni swala la jinai tungeenda polisi, kama ni swala la rushwa tungeenda TAKUKURU. Lakini wao, yani wao ndio kila kitu sasa. Kwa hiyo sasa nyinyi vyombo vya habari naombeni mfikishe hili swala. Kwanza sasa hivi tumeletewa mkuu wa mkoa mchapakazi, na namwambia kabisa Mheshimiwa Paulo Makonda, mimi ni mpinzani piwa, damu yangu ni upinzani hakika. Kazi unaifanya tunaiona, lakini angalia watendaji wako jinsi wanavyonyanyasa ndugu zetu. Tunanyanyasika mtaani kwa sababu hakuna uweledi wa utumishi wa umma, hakuna nidhamu katika utumishi wa umma. Yaani mtu anakuwa mwenyekiti wa mtaa ana uwezo wa kumfanya mwananchi kitu yoyote, anakuwa mtendaji wa kata anamzidi hata mkuu wa mkoa. Sasa angalia tu wakati kwanza tunamsubiri sana Sombetini ziara, kama kuna uwezekano asitishe ziara yake aje kwenye kata ya Sombetini, tutampa malalamiko kwa maandishi na picha ikiwezekana.